Day, kitu gani ambacho wewe unatamani au unakionacho hasa ambacho kinakufanya uisubirie Simba Day ukiwa tunasema na ile kimuhemuhe cha tofauti?
Mwanzo cha kwanza nilikuwa nasubiri sana kwa hamu jezi. Jezi zimefika.
Tiketi mzunguko shilingi 7,000 kwa wananchi ambao tunaweza wana wa Dar es Salaam.
Nimeshaagiza, kiukweli nimeagiza jezi zitanifikia wakati wowote.
VIP VIPB shilingi 30,000, VIPC shilingi 20,000.
Cha pili pia nilikuwa natamani sana niwaone wachezaji wapya wa Simba waliosajiliwa. Iko ndo kikubwa nachokitamani Simba Day iwe hata kesho.
Tiketi zinapatikana kwenye gari letu la matangazo kama mnavyojua wanasimba, ukichelewa kukata tiketi yako shilingi 7,000 utaenda kuuziwa
Sawa, umezungumza kuhusiana na jezi na umesema tayari ulikwisha kuagiza, lakini kutazama hapo umevaa jezi ya msimu uliopita. Nini ambacho kimetokea?
Nimevaa jezi ya msimu uliopita ndio, lakini
shilingi 20,000. Hapo unaanza kujilaumu. Tiketi zipo na kadi, kama una kadi, kadi shilingi 2,000, tiketi ya mzunguko shilingi 7,000 unapata hapa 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 kwenye gari letu la matangazo.
nimeagiza jezi zangu zinakuja. Na mtu anayeniletea hayuko mbali na hapa. Kwa muda wote kuanzia saa hizi navaa uzi wangu mpya. Na hata mtandaoni watu wataniona tu nimepiga uzi wangu mpya, jezi rangi zangu tatu zote ndakopo nazo.
Waasisi kabisa wa mashindano haya ya Simba Day ni sisi Simba.
Shida ilikuwa nini? Labda tumeona kwenye maduka ya vunja bei jezi zikiwa zinapatikana hapa mjini maeneo tofauti tofauti.
Kwa hiyo kata tiketi yako mapema, usije kwenda kuuziwa tiketi ya shilingi 7,000 kwa shilingi 30,000 kwa shauku ya kuona Simba Day.
Hapa penyewe mahala ambapo tupo pia kuna watu mbalimbali wanauza jezi tumeona. Shida ilikuwa nini kwako wewe mpaka labda utafute sehemu maalum na pengine sio kununua kati ya hizi ambazo zinaonekana kuwepo?
Kiukweli niliwahi kuweka oda mapema, nikalipa hela yangu mapema. Kwa hiyo muda wote hapa hela wataniletea jezi. Kwa sababu niliona pengine naweza nikakosa, si unajua Simba wanaga jambo dogo. Kwa hiyo unaweza ukatoa jezi ukakuta siku hiyo jezi imetolewa, kesho asubuhi jezi zimepotea. Na ndio maana nikatoa hela mapema. Kwa hiyo sehemu nilotoa hela jezi zitanifikia muda wote.
Sawa, tukuelekea kwenye kilele baada ya Simba Day tunategemea tutaenda kushuhudia pia kwa maana mchezo wa ngao ya jamii.
Tiketi za kuelekea katika tamasha kubwa la Simba Day zinapatikana hapa kwenye gari la matangazo.
Wewe kwa upande wako wachezaji gani ambao una kiu hasa ya kuwatazama kwenye siku ya Simba Day?
Tiketi ya mzunguko ni shilingi 7,000.
Kwanza natamani kumuona Simba mweusi.
Kama una kadi kabisa nayo unapata hapa kwa shilingi 2,000.
Jonathan Sowah.
Yes, so unajua mimi kwanza ni mshabiki mkubwa wa Mpanzu, lakini Sowah natamani kumuona kwa sababu kuna watu walikuwa wanamlilia muda wote, washamtangaza kuwa ni wao mwanzoni, lakini ghafla mambo yakabadilika.
Ili tarehe 10 siku ya Jumanne kutakuwa kupeshi. Lakini pia kuna vinywaji, kinywaji pendwa kabisa, Bunge, kinywaji ambacho Mo Bunge kinatamba mjini hapa, kinatikisa jiji la Dar es Salaam.
Natamani kumuona Sowah, yani haki ya Mungu.
Mo Extra, vodka safi unapata kwenye gari letu hapa la mauzo, na kuna kinywaji kabisa
Nadhani ndio atakuwa mkombozi wa kusababisha sasa ile kiu ya kushinda taji imalizike kwenye viunga vya klabu ya soka Simba.
Kwa usajili huu hapa na uhakika 100%, yani sitoi hata moja.
Chapman unapata hapa hapa kwenye gari letu la matangazo, usije ukajikausha koo, kila kitu kinapatikana hapa.
Ngao tunachukua, tunaanza na ngao na mengine yatafuata.
Lakini kikubwa ni kununua tiketi
Yani hiyo uhakika
Na uhakika asilimia.
ya kuelekea Simba Day, tamasha kubwa,
100%, yani sipunguzi hata moja.
Upande wa pili hakuna hata mchezaji mmoja anayekutisha.
tamasha ambalo linatisha kabisa, tamasha ambalo linatikisha Afrika
Hamna anayetutisha. Nani wewe unayemjua nani? Uliyemuona yani labda ni tishio kule ni nani?
Una hofu na Pacome Zouzoua.
Mashariki na Kati na Afrika nzima,
Hamna.
Au Celestine Ecua.
la Simba Day linakwenda kufanyika hapo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa aka Lupaso, siku ya tarehe 10 siku ya Jumanne inshallah.
Jamani, umeona wale mabeki waliosajiliwa Simba? Unawajua kazi zao, yani hawana show mbovu. Siku hiyo huyo mtakuwa mnamtafuta. Mzee wa mablichi mtamtafuta, kwa haonekani.
Mungu atufikishe tuone maajabu ya wana Runyasi.
Mimi nakwambieni.
Sawa, neno moja sasa kwa baadhi ya wadau ambao wanakutazama, mashabiki wa klabu ya soka Simba kuelekea katika kilele cha Simba Day, lakini pia kuitazamia ngao ya jamii.
Mimi ninachowaambia wanunue tiketi kwa sababu tiketi zinatembea vibaya mno. Wasije watu wakakosa tiketi baadaye wakaanza kulalamika. Kuna watu wengi wanaishiaga nje. Kiukweli wanatakiwa wanunue tiketi mapema ili baadaye wasianze kuwanyoshea vidole viongozi wa Simba. Unavonunua tiketi yako mapema ndio unavoepusha usumbufu kwa watu wengine. Kwa hiyo unatakiwa wanunue tiketi mapema ili yani unanunua tiketi ya familia nzima.
Tiketi za kuelekea Simba Day zinapatikana hapa.
Baba, mama na watoto wote mnanunua tiketi.
Tiketi za kuelekea Simba Day zinapatikana hapa.
Mkifika siku hiyo mhangaiki, mnanyoka tu mnaingia ndani bila usumbufu.
Itakuwa ni siku ya Jumatano pendwa kabisa, siku nzuri.
Kwa ushawanunulia hadi watoto pia.
Mi uhakika.
Unaenda kuangalia ufunguzi bora kabisa.
Yaani tuko watu 7 na wote 7 mtatuona uwanjani. Watu 7 wote mtatuona.
Watu?
7. Yaani mimi, wadogo zangu, watoto, yaani kila mtu ambaye yupo kwenye familia utamuona.
Baby pia amepata tiketi yake.
Yaani wote.
Uhakika. Sasa yeye amenunua au umemnunulia pia?
Nanunua mwenyewe. Nanunua mwenyewe kwa sababu nikinunua mimi ni kama amenunua yeye, hela zake za kwangu. Habari
Naona kama formula ya Mandonga hiyo.
hivyo hivyo.